بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. يقول الحق تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Surat al-Baqara aya nambari 258. Hii ni majlisi ya pili katika kuifasiri aya hii, ikiwa ni mwendelezo wa tafsiri ya Surat al-Baqara. Kwenye majlisi iliyopita tuliishia kwenye kauli ya Allah Azza wa Jalla: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. Tuliishia hapo, tukaona kwa picha ya ujumla kuwa huu ni mjadala ulioibuliwa na adui wa Allah Azza wa Jalla Namrud au Namrud ibn Kanaan, akijadiliana na Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Na mwanzo wa aya hii Allah Azza wa Jalla anamuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika namna ya kusimulia maajabu miongoni mwa maajabu yaliyotokea. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, je, umewahi kuona ewe Muhammad? Kuona gani? Kuona hali ya kustaajabisha kushinda hali ya yule ambaye haja Ibrahima fi rabbih, alijadiliana, aliingia kwenye mahojiano na mtume wa Allah, kipenzi cha Allah Ibrahim, kuhusiana na Allah, kuhusiana na Mola mlezi juu ya upweke wake na kwamba yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Allah Azza wa Jalla, pamoja na kuwa hapa tulishapita, anahitaja hali ya huyu bwana kuwa ni hali ya kustaajabisha miongoni mwa hali za kustaajabisha, na la shaka hali yake inastaajabisha, kwa sababu kitu ambacho anajadiliana kwacho si kitu kinachohitajia mjadala. Na hakika ujasiri wa namna hii ni ujasiri wa kustaajabisha, kwa sababu ni ujasiri usiofaa. Kwenye jur'a na ujasiri, wanazuoni wamegawa ujasiri takriban sehemu mbili kuu: aljur'atul mahmuda waljur'atul madhmuma. Ujasiri unaofaa mzuri na ujasiri usiofaa, maana yake mbaya. Sasa miongoni mwa ujasiri mbaya ni huu ujasiri aliouonyesha huyu bwana wa kutaka kuvaa joho la Allah Azza wa Jalla, ujasiri wa kutaka kukalia kiti cha Allah Azza wa Jalla. Je, kuna ujasiri mbaya wa kustaajabisha kushinda ujasiri huu? Haupo. Pamoja na kuwa si peke yake aliyekuwa na ujasiri huo, wako wenzake waliofanana na yeye kwenye hali hii. Mfano wa ujasiri huu wa kustaajabisha ni ujasiri aliokuwa nao adui wa Allah Firaun. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Na yeye alifikia wakati akawakusanya watu akajitangaza kuwa yeye ndiye Mungu anayestahiki kuabudiwa. Kwa hiyo kwenye aljur'atul madhmuma kuna stages za huo ujasiri usiofaa, lakini mbaya zaidi ni ujasiri wa hatua hii ya mtu Kujipa sifa alizonazo Allah Azza wa Jalla na kuwa yeye anaweza kuyafanya yale yafanywayo na Allah Azza wa Jalla, ambayo katika hali ya kawaida hakuna yoyote anayeweza kuyafanya isipokuwa Allah. Ukishuka chini ya ujasiri huu ambao ni ujasiri mbaya, kuna nukta nyingine mbalimbali za ujasiri ambao unaingia katika aina hii ujasiri usiofaa, lakini hii ni ya juu zaidi. Labda tuparaze kwa haraka haraka. Min aljur'ati almadhmuma aljur'atu fi ta'addi ala hududillah. Miongoni mwa ujasiri usiofaa ni ujasiri katika kuchupa mipaka ya Allah. Huu nao pia ni ujasiri, lakini ni ujasiri usiofaa. Kuchupa mipaka ya Allah ni kuyafanya yale ambayo Allah kayaharamisha na kuyaacha yale ambayo Allah Azza wa Jalla ameyakataza au ameyaamrisha. Kuacha amri za Allah na kufanya makatazo ya Allah. Kufanya makatazo ya Allah kunahitajia ujasiri, na kweli wanaomuasi Allah ni majasiri. Lakini je, ujasiri huu ni ujasiri mzuri? Ujasiri mbaya. Allah Azza wa Jalla amesema anakuona. Allah Azza wa Jalla amekuwekea malaika wanaandika yale unayoyafanya. Ardhi unayotembea juu yake Allah anasema itatoa ushahidi. Kiwiliwili chako, mikono yako na miguu yako vitatoa ushahidi. Ngozi yako kadhalika itatamka. Sasa security zote hizi ulizowekewa bado unamkosea Allah. Ujasiri sio ujasiri? Ujasiri lakini wa kipumbavu. Aljur'a almadhmuma, huu ni ujasiri usiofaa. Na miongoni mwa ujasiri usiofaa aljur'atu fi dhulmi al-akharin, ni ujasiri katika kuwadhulumu wengine, kwa sababu dhambi ya dhulma ni dhambi iliyobayana, na tutakuja kuona mwishoni hapa kauli ya Allah Azza wa Jalla, wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Katika watu wasiopendwa na Allah Azza wa Jalla ni pamoja na madhalimu, na Allah Azza wa Jalla yuko pamoja na yule anayedhulumiwa, na muda wowote nusra ya Allah inamshukia almadhlum. Tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Kwa hiyo almadhlum musabun fi dunya wal akhirah, yuko katika hali mbaya duniani na akhira. Kwa hiyo inahitajia ujasiri ili uwe ghalib, lakini ujasiri usiofaa. Na miongoni mwa ujasiri usiofaa aljur'atu fi ta'addi ala alulama, ni ujasiri katika kuvunja heshima za wasomi na wanazuoni. Huu nao ni ujasiri, lakini ni ujasiri usiofaa. Leo wanazuoni ambao wanaipambania dini na kusambaza sunna, inawezekana bizalla saghira adamia, kwa kosa dogo la kibinadamu, wakaibuka vijana chipukizi katika dawa, wakamchuna yule shekhe ngozi yote ya heshima mpaka akabaki bila ya heshima hata kidogo. Na wao wanasifiana kwamba arraddu ta'amuna, kuwajibu watu ndio chakula chetu, na kama sikujibiana kwenye dini haki haiwezi kubainika. Jambo zuri, lakini maneno ya haki haya yanatumika kwa namna ya batil. Kwa hiyo haya yote yanaingia katika aina za aljur'a, lakini ni aljur'atul madhmuma. Sasa yote 9, 10 ni ujasiri wa namna hii. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, je, umepata kuona ewe Muhammad hali ya kustaajabisha kushinda hali ya huyu ambaye haja Ibrahima fi rabbih, amejadiliana, ameingia kwenye mahojiano na Nabiiullah Ibrahim kuhusiana na upweke wa Mola wake mlezi, kuhusiana na kustahiki kuabudiwa kwa Allah Azza wa Jalla, an atahu Allahu almulk, kwa kule Allah kumpa ufalme. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit, pale aliposema Ibrahim kama vile kumjibu swali alilomuuliza Mola wako nani? Nabiiullah Ibrahim akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mlezi ni yule ambaye anahuisha na anafisha. Qala, akasema Numrud ibn Kan'an, ana uhyi wa umit, mimi pia nahuisha na mimi pia nafisha. Tumeona yale ambayo ameyafanya kwa mujibu wa aqwal za ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala. Nabiiullah Ibrahim akaendelea na mjadala ili amgaragaze, amuonyeshe kwamba yeye ni dhaifu, Hii sifa ya kuhuisha na kufisha aliyojipa wala hastahiki, si kwa mbali wala kwa karibu. Qala Ibrahimu, na hapa ndipo ambapo safari yetu ya leo inaanza rasmi. Qala Ibrahimu, akasema mtume wa Allah azza wa jalla Ibrahim, fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. Allah azza wa jalla huyo anayekulingania umwabudu na anayemwamini na anayestahiki kuabudiwa, miongoni mwa yale ayafanyayo, fa inna Allah, hakika Allah azza wa jalla yati bishamsi min almashriqi, analichomoza jua kutoka upande wa mashariki. Fati biha min almaghrib. Wewe si mbishi? Tumesema rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, ukasema ana uhyi wa umit. Sasa Allah azza wa jalla analichomoza jua kutoka mashariki, maana yake analizamisha wapi? Magharibi. Kama wewe ni Mungu kama unavyodai na una uwezo kama wa Allah, fa'ti biha min almaghribi, lilete hilo jua, lichomoze wewe hilo jua kutoka upande wa magharibi. Ai, maana yake idha kunta kama tadai min annaka anta alladhi tuhyi wa tumit, tukibaki kwenye madai yako kwamba wewe ndiye unayehuisha na kufisha, falladhi yuhyi wa yumit, mwenye uwezo huo wa kuhuisha na kufisha, huwa alladhi yatasarrafu fil wujudi fi khalqi dhawatihi wa taskhiri kawakibihi wa harakatihi. Mwenye uwezo huo wa kuhuisha na kufisha ndiyo mwenye uwezo wa kuiendesha hii dunia. Fahadhihi shamsu tabdu kulla yawmin min al-mashriq, unaliona hili jua kila siku linaonekana linachomoza mashariki. Fa idha kunta ilahan kama da'aita tuhyi wa tumit fati biha min al-maghrib, ukiwa wewe ni Mungu kama ulivyodai mwenyewe, basi wewe lichomoze jua leo kutoka upande wa magharibi. Tayib, ukiangalia hii hoja ya pili ambayo Nabiiullah Ibrahim anakwenda kumbana huyu adui wa Allah Azza wa Jalla. Je, Nabiiullah Ibrahim karidhishwa na hoja za adui kwenye swali la kwanza ili ahamie kwenye swali la pili? Je, karidhishwa kwamba kweli Namrud ana uwezo wa kuhuisha na kufisha ili tutoke kwenye hilo twende kwenye jingine? Maanake alikuwa anaweza kumwambia ulichofanya sicho ninachokusudia, lakini kwenye aya hayo hayapo. Na kweli alichokifanya Numrud kuwaleta wale watu wawili akamwachia mmoja mwingine akamuua, sicho alichokusudia Nabiullah Ibrahim aliposema rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Lakini mbona hajaendelea kubana hapo kwamba bana, mimi sikusudii hivi, sikusudii uhai huu wala kifo hichi. Anaonekana huko amekuacha amekwenda kwingine. Je, maana yake amekinai na jibu ambalo limetolewa na huyu bwana, pamoja na kuwa si jibu sahihi? Qala kathirun min alulama, wamesema wengi katika wanazuoni, anna hadha min Ibrahim intiqalun min dalilin ila dalilin awdah wa akbar la yastati'u almukabara ma'ahu. Wanasema alichofanya Nabiullah Ibrahim sio kwamba hoja ya Namrud ni sahihi, lakini baada ya kuona kwamba Namrud haelewi kwamba mimi sijakusudia kuhuisha na kufisha huku, akaona asiendelee kubaki naye huku, atapoteza muda, ampeleke kwenye jingine ambalo atashindwa tu moja kwa moja, alafu hoja zitakuwa zimeishia hapo. Kwa hiyo fantakala bihi min dalilin awdah wa akbar, akampeleka kwenye dalili na hoja kubwa zaidi kuliko hii ya mwanzo, sababu angalau ya mwanzo alijibu kijanja janja, lakini hii ya pili hakuna ujanja atakaoweza kufanya. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, alichokifanya Ibrahim ni kuhama kutoka kwenye hoja ndogo kwenda kwenye hoja kubwa zaidi ambayo haitakuwa na shubha mfano wa hii aliyokuja nayo Namrud kwenye hoja ya kwanza. Hii ni kauli ya baadhi ya wanazuoni. Waqala ba'dhu ulama, lakini wengine wamesema hivi, inna hadha laysa min babi al-intiqali min dalilin ila dalilin akhar awdah. Alichokifanya Ibrahim alayhi salatu wasalam si kuhama kwenye dalili moja kwenda kwenye dalili nyingine iliyo wazi zaidi, Si kuhama kwenye hoja moja kwenda kwenye nyingine iliyo wazi zaidi, si hivyo. Kama si hivyo ni vipi? Wa innama huwa min babi tardi dalil, amefanya hivyo kuonyesha kuwa ameikataa dalili ya kwanza. Tardu dalil maana yake ni kubatilisha dalili, kubatilisha hoja iliyotolewa na hasimu. Hii wanazuoni wa usul al-fiqh wanaita tardu dalil. Maana yake nini tardu dalil? Tardu dalil maana yake ni idhhar anna ad-dalil alladhi istanada ilayhi al-khasmu fi ithbati hukmin shar'iyyin au fikratin muayyana ghayru sahih wa ghayru kafin wa bittali la yumkin al-i'timad alayhi. Tardu dalil maana yake ni kumdhihirishia yule hasimu wako mnayelumbana kwamba hoja uliyokuja nayo kwenye kuthibitisha kitu fulani, fikra fulani, jambo fulani, si hoja sahihi wala haifiti kwenye huu mjadala, hivyo basi si hoja ya kutegemewa. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, humthibitishii kwa kuendelea kujadiliana naye kwenye swali hilo ambalo hoja yake umeikubali, unampeleka kwenye swali jingine ambalo litabatilisha hoja yake ya kwanza. Tunaelewana? Unampeleka kwenye swali jingine ambalo akishindwa kwenye hilo, manake hata kwenye la kwanza alishindwa. Hii inaitwa tardu ad-dalil. Kwa hiyo hakuwa na hama naye kwenye hoja ndogo kwenda naye kwenye hoja kubwa zaidi, bali alimpeleka kwenye hoja nyingine ili aje abatilishe hoja yake ya kwanza. Mfano, unakutana na mtu unataka kumpa jukumu fulani. Eh bana, kuna kazi nataka nikupe, una uwezo? Labda nimuulize tu hivyo, sina. Una uwezo? Akwambia nao uwezo. Una uwezo? Nao uwezo. Lakini ukataka kumuonyesha kwamba hana uwezo wa kile ambacho unataka kumpa. Sasa ukaenda naye kwenye lile jukumu lenyewe, kazi ninayotaka kukupa ni kujaza maji kwenye hili pipa kwa kutumia pakacha. Ataweza? Akisema siwezi, manake sio hawezi tu kujaza maji, hata ule uwezo aliosema anao pia hana kwenye hili. Kwa hiyo ni kuhama na mtu kutoka kwenye hoja ya kwanza kwenda naye kwenye hoja ya pili, ili kwenye hoja ya pili umthibitishie kwamba hata kwenye jibu lake la kwanza, hata kama alihisi yuko sahihi, lakini hayuko sawa. Fakaannahu qala lahu, kwa maana hiyo ni kama vile Nabiullah Ibrahim alimwambia Namrud, madama annaka anta tuhyi wa tumit, madamu umesema wewe unahuisha na kufisha, wa anta tamliku hadhihi alqudrata alhaila, na wewe unamiliki uwezo mkubwa namna hii, fa anta alladhi tatasarrafu fi hadha alkawn, maana yake wewe ndiye ambaye unaiendesha hii dunia. Ndivyo unavyotaka kuniaminisha. Kama vile Nabiullah Ibrahim anamwambia hivyo Namrud, madamu umesema wewe ndiye unayehuisha na kufisha, maana yake wewe una uwezo mkubwa na wewe ndiye unaiendesha hii dunia. Kwa hiyo kama ndiye unaendesha dunia, fati bishamsi min almashriq, hili kwako pia halitakuwa gumu, lilete jua kutoka fati bishamsi min almaghrib, lilete jua kutoka upande gani? Wa magharibi. Si umeweza tu kuhuisha na kufisha? Maana uwezo wako ni mkubwa kama uwezo wa Mungu. Na Mungu katika yale ambayo anayafanya katika namna ya kawaida tunaona kila siku, analichomoza jua mashariki kulipeleka magharibi. Kwa hiyo wewe leo lichomoze tu magharibi lipeleke mashariki. Hii ndio kauli ya pili wanasema wanazuoni katika tafsiri za wanazuoni, na kauli hii ya pili imetiwa nguvu na Al-Hafidh Ibn Al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Kadhalika ndiyo ikhtiyar, ndiyo chaguo la Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, na ameeleza baadhi ya maneno kwenye kitabu chake Tafsir al-Quran al-Azim. Si vibaya nikanukuu walau kwa mukhtasar. Anasema wa hadha tanzil ala hadha al-ma'na, na huu ufasiri kwa maana hii ya pili kwamba hadha min babi tardi dalil, alichokifanya Ibrahim kuhamia kwenye hoja nyingine ni kutaka kuibatilisha hoja ya kwanza.
Anasema ahsan, tafsiri hii ni nzuri zaidi mimma dhakarahu kathirun min almantiqiyin, kuliko tafsiri iliyotajwa na wengi katika watu wa mantiq na lugha ya maneno. Watu wa mantiq wanasema vipi? Anna udula Ibrahim an almaqami alawwal ila almaqami athani, kwamba Ibrahim kutoka kwenye hoja ya kwanza kwenda kwenye hoja ya pili, intiqalun min dalilin ila awdah minhu, ni kuhama kutoka kwenye dalili ya kwanza kwenda kwenye ya pili ambayo iko wazi zaidi. Anasema walaisa kama qaluhu, si kama walivyosema. Kwani mnafikiri Numrud hakuelewa maana ya maneno ya Ibrahim aliposema Mola wangu ni yule ambaye anahuisha na kufisha? Mnafikiri hakuelewa? Alielewa, lakini na yeye alifanya makusudi. Kwa hiyo hoja ya Nabiullah Ibrahim ilikuwa wazi kwa Numrud, na haya kaeleza Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala. Ndio maana akasema wadhahiri wallahu a'lam, kinachodhihiri na Allah ndio mjuzi zaidi, annahu ma arada hadha, hakutaka hichi alichokifanya cha kuleta watu kuua huyu kuacha huyu, liannahu laysa jawaban lima qalahu Ibrahim wala fi ma'na, sababu alichokifanya Namrud si jawabu ya kile alichokitaka Ibrahim, wala alichokifanya Namrud hakina maana ya karibu na kile alichokitaka Ibrahim. Wa innama, lakini kafanya hivyo Namrud arada an yadda'i li nafsihi hadha almaqama inadan wa mukabara, alitaka kujivalisha joho hilo na kuchukua nafasi hiyo kwa inadi na kiburi. Wa ila alijua kabisa Nabiullah Ibrahim anataka nini, na alijua alichokifanya ni kiini macho tu, ni geresha bwege tu, ili mradi aonekane na yeye kafanya. Lakini alielewa kabisa uhai na kifo anachokusudia Ibrahim ni cha aina gani. Kwa hiyo tukirudi kwenye maneno ya Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema udul Ibrahim an al-maqami al-awwal ila al-maqami ath-thani laysa biintiqal min dalilin ila awdah minhu. Nabiullah Ibrahim kutoka kwenye hoja ya kwanza kwenda kwenye hoja ya pili haina maana kwamba alikuwa anatoa hoja iliyo bayana zaidi, sababu hata ya kwanza ilikuwa bayana. Anasema bali al-maqam al-awwal, bali hoja ya kwanza yakunu kalmuqaddima lithani, ameileta kama vile utangulizi kwenye hoja ya pili. Wayubayina butlana madda'ahu Namrud fi al-awwali wathani, na akataka kubainisha kile alichokidai Namrud juu ya uwezo wake kwenye hoja yake ya kwanza na kwenye hoja yake ya pili. Manake kama kwenye la pili umeshindwa, kadhalika la kwanza lilikuwa si lako. Qala Ibrahimu, akasema Ibrahim, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, hakika Allah azza wa jalla niliyesema anahuisha na kufisha ndiye ambaye analileta jua kutoka mashariki kulipeleka magharibi. Fati biha min almaghrib, wewe lilete jua, lichomozeshe jua kutoka magharibi kuelekea mashariki. Kilichotokea nini? Fabuhita alladhi kafar, akatayahari huyu aliyekufuru, si alimkufuru Allah, akajiita kuwa yeye ndiyo Mungu, akasema ana uhyi wa umit. Lakini alipohamia kwenye stage iliyofuata, fabuhita alladhi kafar, akatayahari yule aliyokufuru kwa sababu ameshindwa kuijibu hoja hii, hata hayo majibu ya kubabaisha. Ai, maana yake falamma alima ajzahu wa inqita'ah, alipoona kwamba hapa kweli nimeshindwa, sina hata majibu ya uongo, sina namna, wa annahu la yaqdiru ala almukabarati fi hadha almaqam, na kwamba hawezi hapa kuleta kiburi na jeuri kwenye hoja ya namna hii. Buhit akhrasa falam yatakallam, alikaa kimya na hakuweza kuzungumza chochote. Waqamat alayhi alhujja, na hapo hoja ikawa imemsimamia. Kwa hiyo maneno mawili matatu tu, yeye mwenyewe akashindwa kutetea uungu wake, kwa sababu kweli alikuwa Mungu wa uongo. Allah azza wa jalla ndiye anayelichomoza jua mashariki kwenda magharibi, na pia ana uwezo wa kulichomoza magharibi kwenda wapi? Kwenda mashariki. Allah huyo mwenye jua lake sasa hivi analichomoza mashariki linaenda magharibi, lakini pia ana uwezo wa kulichomoza magharibi kulipeleka mashariki. Bali tunajua kwamba miongoni mwa alama za kiyama Tuluu shamsi min almaghrib, ni jua kuchomozea upande gani? Upande wa magharibi. Sio tu kwamba Allah anaweza, bali Allah atafanya hilo. Kwa hiyo kama vile Nabiiullah Ibrahim kamweleza utaratibu wa Allah wa hivi sasa na ule atakaoufanya baadaye, kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo kama na wewe Numrud ni Mungu, sasa hivi si linachomoza huku, hebu wewe fanya haraka lichomozee huku. Madamu umeshindwa, manake huna uwezo huo, kwa sababu Allah hili halimshindi. Kulichomoza jua magharibi tofauti na linavyochomoza hivi sasa mashariki. Na inampasa mu'min aliamini hili kwamba jua litachomoza magharibi, na kuchomoza kwa jua magharibi ni alama min alamati as-saa. Qala alayhi salatu wassalam, la taqumu as-sa'atu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, hakitosimama kiyama mpaka jua lichomoze kutokea upande ule linaozama, upande wa magharibi. Na ikifika wakati huo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, mtu akitamka imani wakati huo, imani hiyo kwake inakuwa haina tena manufaa. Lakini wale waliokuwa na imani zao, imani zao zitakuwa na manufaa kwao, kwa sababu kuchomoza kwa jua upande wa magharibi ni miongoni mwa alama kubwa katika alama za kiyama. Na hakika ukamilifu wa imani ya mu'min ni pamoja na kuamini ashratu saa, alama za kiyama. Na Mtume kazigawa sehemu mbili, kuna alama za kiyama ndogo na kuna alama za kiyama kubwa. Ndogo tayari zilishaanza kutokea na zinaendelea kutokea. Miongoni mwa alama ndogo za kiyama, na kila mmoja anajua, ni kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Utume wa Mtume Muhammad ni alama katika alama za kiyama. Limadha? Liannahu la nabiyya ba'dahu, hakuna mtume mpya baada ya Mtume Muhammad, hakuna mtume mpya baada ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo kinachofuata baada ya Mtume Muhammad ni kiyama. Hakuna mtume mwingine mpya wala kitabu kingine kipya. Atakuja tu hapa katikati Nabiullahi Isa, na kuja kwake ni alama katika alama za kiyama. Mtume anasema bu'ithtu ana wasaati kahatain, nimetumilizwa baina yangu na kiyama ni mfano wa hivi vidole viwili. Kuna kingine katikati? Hakuna. Ukitoka kidole cha shahada kinafuata kidole cha kati. Kwa hiyo baada ya mtume ni kiyama, ndiyo maana yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe ujio wake na kutumilizwa kwake ni alama katika alama za kiyama. Lakini kila uchao kunaibuka alama chungu nzima kuonyesha dunia inaenda kasi na tupo mwishoni mwishoni. Ilibaki miaka mingapi? Allahu a'lam. Asije akatokea mtabiri akatula vichwa kwamba jamani, kwa hili kwa hili kwa hili 2050 ni mwisho wa dunia. Huo ni uongo. Kweli kiyama kiko karibu, lakini bado miaka mingapi hakuna anayejua isipokuwa Allah. Qul innama ilmuha inda Allah, elimu ya kiyama iko kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Lakini uwepo wa hizi alama ni ishara kwamba kiyama kipo karibu na mtu unatakiwa ufanye maandalizi. Miongoni mwa alama, na mijini wanazielewa zaidi alama hizi, wa antara alhufata alurata alalata riaa sha yatatawaluna fil bunyan, ni pamoja na kuwaona alhufata alurata, watu ambao asili yao walikuwa wanatembea bila viatu, stara zao hazieleweki kwenye mili yao, wachunga mbuzi, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha majengo. Nafikiri mnanielewa. Wale ambao walikuwa mnawaita washamba ndio wana magorofa saizi mjini. Wale walikuwa mnaita wachunga mbuzi, wachunga kondoo, si ndio wanashindana kuelekea mawinguni? Ni alama katika alama za kiyama. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe kwenye alama za kiyama, kuna vitu vilivyotajwa alama tunatakiwa tuviepuke. Kuna vitu vimetajwa alama haviepukiki kwa sababu ndio utaratibu wa dunia. Mfano, huwezi kumlaumu mtu leo kwamba usijenge gorofa mjini. Kwa nini? Na wewe utakuwa unakisogeza kiyama. Hii kitu ipo tu, yani itatokea, wala haikataziki. Usipojenga wewe, atajenga mwingine wa mfano wako.
Na sisi hatujakatazwa kuimarisha dunia au kuijenga dunia, hatujakatazwa, lakini tuamini kwamba haya yakishaanza kutokea na kiyama nacho kipo karibu. Lakini kuna alama Bwana Mtume kaeleza zitatokea, na wanaofanya hayo kweli ni sehemu ya alama, lakini wanaingia katika makosa. Mfano alharju. Alharju ni kathratu alqatl, kuuawa watu kwa rejareja, ni alama katika alama za kiyama. Na Mtume akaeleza inafika wakati aliyeuliwa hajui kwa nini kauliwa, na aliyeua pia hajui kwa nini kaua. Ni oda tu, ua kaua. Hata akiulizwa akili yake ikirudi, kwa nini umeua? Anasema sijui, mimi nimeambiwa niue tu. Vifo vya namna hii na mauaji ya namna hii ni alama katika alama za kiyama. Sasa wewe muuaji kweli ukiua na hujui kwa nini umeua, ni alama katika alama za kiyama, lakini ulichokifanya ni kosa. Anta muhasabun inda Allah, utahesabiwa kwa hilo mbele ya Allah azza wa jalla. Mabhath ya ashratu saa ni mabhath ndefu, na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wameandika vitabu mbalimbali katika hili, katika kubainisha alama za kiyama ndogo na alama za kiyama kubwa. Na hata ukirudi kwenye hadithi hiyo hiyo, hadithi ya Jibril maarufu, miongoni mwa alama ndogo alizozitaja Mtume alayhi salatu wasalam, antarida al-amatu rabbataha, ni mwanamke kuzaa bwana wake. Wanazuoni wamefasiri kwa tafsiri nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni kukithiri utovu wa adabu kutoka kwa watoto dhidi ya wazazi wao. Kwa leo mama anazaa mtoto, lakini mtoto anapokuja kuishi na mama yake utafikiri ni bwana anaishi na mtumwa wake. Mama anahangaishwa, mama haheshimiwi. Kumvunjia heshima mama ni dhambi, na haya tunayoona yamekithiri fi hadha zaman, ni kuonyesha pia kwamba kiyama kiko karibu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla, kwa kuwa yeye kweli ndiye anayehuisha na kufisha, basi yeye pia ndiye anayelichomoza jua mashariki kwenda magharibi, na ana uwezo wa kulichomoza magharibi, na hilo atakuja kulifanya kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fabuhita alladhi kafar, akatayahari na akakosa cha kusema yule aliyekufuru. Kisha Allah anahitimisha kwa kutuambia wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Na Allah azza wa jalla siku zote hawapi hidaya watu ambao ni madhalimu. Ai, maana yake la yahdihim fil hujjati inda al-khusuma. Allah azza wa jalla hawapi hidaya madhalimu kwa kuwafungulia milango ya kuzijua hoja za sawasawa pale wanapoingia kwenye mijadala na mahojiano, lima hum alayhi min ad-dalala, kwa sababu ya upotevu walioshikamana nao. Na hii ni sehemu ya madhalim kukosa hidaya ya Allah. Bimaana miongoni mwa sehemu ambazo madhalimu wanakosa hidaya zitokazo kwa Allah, hata pale wanapoingia kwenye malumbano na majadiliano wanakosa hoja. Kama ambavyo Namrud pamoja na ufalme wake, labda watu walikuwa wanaona ana akili nyingi, lakini mazungumzo mawili matatu tu kwa mujibu wa Qur'an amekosa cha kusema maskini. Wahakadha kila aliyeshikamana na dhulma anapojadiliana na mtu wa haki, Allah azza wa jalla anamnyima uoni huyu mtu wa dhulma. Mara nyingine mnaona tu mijadala ya kawaida, watu walioshikamana na haki wanapojadiliana na watu wa batil, wala haitumiki nguvu kubwa. Wakati mwingine nguvu ndogo tu mtu anapoteza mwelekeo. Miongoni mwa visa vya ajabu vinavyotajwa, kulikuwa na lecturer mmoja anawasilisha somo lake akiwa darasani, na yeye alikuwa ni mulhid, la yu'minu biwujudillah, haamini uwepo wa Allah. Na hoja yake kubwa anasema hakuna Mungu kwa sababu Mungu haonekani, na kila kitu kisichoonekana kukithibitisha ni sehemu katika wenda wazimu na kukosa akili. Kwa hiyo hakuna Mungu kwa sababu tu Mungu hatumuoni basi. Kama yupo aliyemuona aseme yupo, ili na sisi tumwamini huyo Mungu. Basi palikuwa na kijana mmoja mdogo Muislamu, akamwambia, uko sahihi, Lecturer, lakini inaonekana na wewe pia huna akili. Mhadhiri kaja juu, huna adabu, mimi sina akili. Huna akili. Kama unazo tuonyeshe akili zako ziko wapi. Tukiziona leo akili zako tutaamini na wewe unazo akili. Jamani, kuna anayejua akili zake ziko wapi na zikoje? Mimi sizungumzii ubongo, akili. Akili. Yaani katwa katwa kila kiungo kiwekwe sehemu yake, alafu tuweke kisosi kwamba hapa mtaweka akili, uone kama hiyo akili itawekwa hapo. Kwa hiyo akamwambia, madamu umesema kisichoonekana kuamini kuwa kipo ni kukosa akili, ili sisi tuwe na akili, wewe huna akili, sababu akili yako hatuioni. Kama utaamini una akili na huioni akili, basi pia Allah yupo, pamoja na kuwa hivi sasa katika hii dunia hatumuoni. Inasimuliwa kuwa imamu mmoja alipanga majadiliano, malumbano ya hoja na watu wasioamini uwepo wa Allah. Watu wamekusanyana siku hiyo. Kama na hivi ni katika vitu ambavyo kuvibatilisha ni rahisi mno. Mtu anayesema hakuna Mungu, huyu anakuwa hana hoja, si ya dalili ya akili wala hisia. Yule imamu, watu wamekusanyika kwenye huo uwanja, wamewahi, yeye kachelewa maskini. Kwa hiyo mahasimu wakaanza kujitapa, mnaona hamna kitu pale, ameogopa kuja, kweli hamna Mungu. Baadaye shekhe kaingia yule taaban, jamani, samanini, najua nimechelewa, lakini haikuwa maamuzi yangu, kuna dharura imetokea. Dharura gani? Mnajua mimi nakaa upande wa pili wa mto kule. Sasa leo nimekuja pale natafuta boti nivushe huku, kosa boti. Subiri we, subiri, hamna boti. Bahati pembeni yangu kulikuwa na jimti moja kubwa, mara lile jimti likaanguka lenyewe mpaka chini, likaanza kujikatakata, likaanza kujichonga chonga, ikatokea boti pale. Ile boti ikajisukuma ikaingia kwenye maji, ikaja karibu yangu, nikapanda, ndio imenivusha sasa hivi nimekuja hapa. Alhamdulillah. Wakasema, mzee, tumia hii. Mti gani unaweza kujiangusha wenyewe ukajichonga boti wenyewe? Haiwezekani hiyo mzee. Akamwambia, kama boti moja tu haiwezekani kujitengeneza yenyewe, hii dunia nzima itakuja yenyewe. Mbingu na ardhi, mito, maziwa, bahari, milima, mabonde. Nyinyi boti moja tu mmekataa kwamba haiwezi kujiunda yenyewe. Hii dunia yote hii inaweza kujiunda yenyewe? Jawabu litakuwa nini? Haiwezekani. Kwa hiyo mjadala umeisha. Yupo aliyeumba dunia wa huwa Allah. Fabuhita alladhi kafar. Lakini ni muhimu ayu alikhwa, sababu kadri zama zinavyosonga mbele, nao watu wa batil pia wana advance katika kuitetea batili yao, na sisi pia tunatakiwa tu advance katika kuitetea haki. Wanazuoni waliotangulia walijitahidi wakaandika yale yaliyodhihiri za mazao katika mambo ya shubha, namna gani ya kuibatilisha, namna gani ya kuyajibu, na taban hoja zao zinaendelea kufanya kazi mpaka hivi sasa. Lakini yamkini yakaibuka mambo ya kisasa. Lengo ni kuididimiza haki, kuifinika haki. Kwa hiyo na sisi ambao tupo katika zama hizi kuna haja kujifunza namna hizo za kisasa, ili wanapotokea watu wa batil wanataka kuisafisha au kuifuta haki, watu haki nao wasimame katika kuitetea haki. Yani mfano, sasa hivi tuko katika zama za sayansi na teknolojia. Watu inawezekana wakatumia namna hizo hizo, inawezekana wakatumia namna hizo hizo katika kuipiga vita haki, na sisi tuingie huko, ili wakiipiga vita haki kisayansi na teknolojia, na sisi tuna wajibu pia kisayansi na teknolojia. Nafikiri tumeelewana eh? Mara nyingine miongoni mwa nyenzo za kuitetea haki ni pamoja na kujua lugha. Jamani, inawezekana umekaa sehemu tu, madamu lugha sio yako, mtume anatukanwa, watu wakapiga makofi na wewe unapiga. Labda Qur'ani inatukanwa, Uislamu unatukanwa, na kwenye hadhira watu wakiangalia wewe ndio Muislamu uliopo, lakini madamu lugha inayoongelewa pale huitambui, utakuwa huna namna ya kuitetea haki kwenye maukifu hiyo. Kuna bwana mmoja alihudhuria conference fulani, lakini ilikuwa inaendeshwa kwa lugha ya Kimombo, na yeye maskini alikuwa kama mimi, hana anachoona, ni taa ya kibatali, mafuta taa ya kikata, khalas, tutasubiri kesho tena. Sasa yule bwana aliyokuwa anazungumza pale, rajul ilmani, yani haamini katika dini, lakini katika yale mazungumzo yaliyopita yule bwana akasema kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa mtu wa matamanio, ndio maana ameoa wake wengi. Akamuuliza yule Muislamu, si ndio? Akasema of course yes. Ndio maneno aliyokuwa nayo, yani of course yes. Hajaelewa huku mwanzo kumeanza kitu gani, lakini vile alivyoulizwa na ile lugha ya kuuliza akahisi hapa natakiwa niseme ndio, of course yes. Sasa akaipiga vita dini min ghairi an yashura, bila yeye kujua. Kwa hiyo kuna haja kuendana na ulimwengu wa sasa, namna gani wao wanaipiga vita dini, ili na sisi huko huko tukaitetee dini. Ndio maana Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen miongoni mwa maneno mazuri aliyowahi kusema akasema, zahimu ahla al-batil fil internet, minyaneni na watu wa batil. Hapa alisema internet, lakini alikusudia mawaqi' at-tawasul al-ijtimai. Minyaneni, bishaneni na watu wa batil kwenye mitandao ya kijamii. Wao si wako huko wanapoteza watu, na sisi tunaingia huko huko. Ukiwasubiri huko hawaji, na dunia yote au sehemu kubwa ya dunia iko huko. Kwa hiyo kama watu wa haki watasema kuingia kwenye mitandao ni haramu, tutakuja kushangaa hapa huko ndani ya msikiti, lakini mtu anafuatilia hutuba live kupitia YouTube, na hutuba ndio hiyo iko hapo msikitini. Kwa hiyo madamu ulimwengu umehamia huko, na da'wa pia inatakiwa ihamie huko, kwa sababu kweli batil inaenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Wanatakiwa wapatikane watu wa haki wa kueneza haki kwenye mitandao ya kijamii. Haya kwetu ya kawaida yaendelee, misikitini tuhudhurie, darsa zitolewe, lakini kuna haja hizi jumbe kufika mbali zaidi. Watu wa batil wameliona hilo na wamelifanya kuwa ni fursa. Angalia mfano sasa hivi kwenye TV, ukifungua TV za Kiislamu Tanzania tu zinahesabika 1, 2, mnaweza mkaongeza 3, mnaweza mkaenda zaidi hapo. TV sio online TV, TV zenyewe kabisa. Nafikiri 3 tu, labda kama kuna nyingine zipo sio rasmi. Lakini channel za watu wa batil chungu nzima, chungu nzima. Na kweli ukiangalia yanayofanyika ni mambo ya ajabu kabisa. Nasallallahu salama. Kwa hiyo kuna haja na sisi tuingie huko kwa kasi tutakayokuwa nayo, lengo likiwa ni kueneza haki pamoja na kuwa na tahadhari. Lakini kikubwa zaidi ya haya niliyoyataja ya kidunia, tunatakiwa tujiwekee ngome madhubuti ya al-ilmu, ngome ya elimu. Elimu hakika ndiyo ngome madhubuti, na mara nyingi panapokosekana elimu panakuwa ni pepesi kuyumbishwa. Yamkini hoja wala sio ya nguvu hivyo, lakini kwa sababu ilmu na maarifa kidogo ni haba, inawezekana kweli ikakutingisha. Na kama anavyosema Imam Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala, alqulubu dhaifa walfitnatu khatafa, nyoyo ni dhaifu hizi, na shubha na fitna zina nguvu sana ya kuteka. Inawezekana umemsikia mtu tu anasema vitu vya ajabu ajabu, alafu unakaa baadaye unasema lakini inawezekana kweli. Sasa hii inawezekana kweli inakuja kufutwa na elimu kwamba hii sio kweli, kwa sababu najua Allah kasema hivi na Mtume alayhi salatu wasalam kasema hivi. Kwa hiyo yote kwa yote, miongoni mwa ngome madhubuti ni ngome ya alilmu. Falilmu yuraddu bihi ashubhat, ilmu ni miongoni mwa ngome ambazo zinatumika kubatilisha zile shubha ambazo zinaweza zikaja kwenye moyo wa mwanadamu au kwenye maisha ya ya Muislamu. Kwa hiyo ni vyema Muislamu ukaendelea kujifunza kwa maslahi ya nafsi yako wewe mwenyewe kabla ya kusema maslahi ya umma. Taban maslahi ya umma yako kwenye wewe kujifunza, lakini hata wewe mwenyewe unapojifunza unakuwa tayari umesimama sehemu ambayo ni sehemu madhubuti, ni sehemu salama. Hatusemi kujifunza ndio mwisho wa hidayah. Wapo waliojifunza na wameteleza, lakini anayejifunza hata ukimkumbusha ni rahisi kukumbuka, tofauti na yule asiyekuwa na chochote. Ndio maana dunia hivi sasa sehemu pekee ya kuwavuna watu na kuwalisha fikra za dunia ni kwenye elimu tu. Yaani wanaotaka kumiliki dunia, miongoni mwa njia yao kubwa wanayopitia ni elimu. Kwa sababu kwenye elimu unamfinyanga mtu vile unavyotaka. Ukitaka aende hivi ataenda, ukitaka apite hivi atapita. Ndio maana hata ukija Tanzania takriban kila baada ya miaka kadhaa panakuja sera za hitajio la vikao vya mijadala ya elimu, kwamba mbona tunakokwenda tumeachana na maisha halisi. Jamani, sijuzi tu amewaambia wanafunzi waliomaliza vyuo vikuu wakasome VETA, si ndio? Kwa nini? Sababu inaonekana tulisomesha kwa namna hii tuzalishe watu wa hivi, lakini inaonekana sasa kama vile hailipi sana, hebu watu wapite mapito haya. Na kweli dunia inakwenda hivyo. Wapo vijana chungu zima wamemaliza vyuo, kazi yao ni kuhangaika tu kutafuta ajira, hakuna wanachofikiria zaidi ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu wametengenezwa hivyo kwamba wewe ukishafika hatua fulani huwezi kufanya kazi iliyo na mshahara chini ya kiasi hiki. Sawa, basi kwanza pata hiyo kazi. Wewe unaleta nyodo, kazi yenyewe huna, unabaki na usmati wako, umeuramba, umechomekea, unahangaika tu na bahasha, wakati inawezekana kuna vifursa vidogo vidogo huku chini, ukianza anza yamkini Allah akakuinua. Lakini hatukuandaliwa hivyo, ndio maana tunatakiwa turudi VETA ili sasa tuamini kwenye kujiajiri hata kwa mitaji midogo midogo. Umemaliza chuo miaka 4, unakwenda VETA ukasome miezi 6, ujiajiri kwa ile elimu ya miezi 6. Hii ya miaka 4 imeenda wapi? Ni mwelekeo. Kwa hiyo alhasil ni kwamba elimu ina nguvu mno ya kutengeneza jamii, ya kubadilisha dira, ya kutengeneza kizazi. Unataka kizazi cha namna gani? Hicho kizazi kitengeneze kwenye elimu, wala usitumie ubavu mkubwa sana. Ukitoa elimu namna gani unataka watu wawe, hata kama hujawaambia watakuwa hivyo baada ya kuipata hiyo elimu. Fabuhita alladhi kafar, akatayari huyu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi madhalimu katika kupata hoja sahihi wanapoingia kwenye malumbano na majadiliano. Qala al-Imam Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala, wa innama intafa hadi Allah lilqaumi adh-dhalimin لأن الظلم حائل بين صاحبه وبين التنازل إلى التأمل من الحجج وإعمال النظر فيما فيه النفع، إذ الذهن في شاغل عن ذلك بزهوه وغروره. Kwa nini hidaya ya Allah azza wa jalla iko mbali na madhalimu hata kwenye hoja? Anasema huyu mwanazuoni, lianna dhulma, kwa sababu dhulma hailun baina sahibihi wa baina at-tanazul ila at-ta'ammul min al-hujaj. Dhulma inamzuia mtu kule kujiweka chini ili azifikirie kwa umakini zile hoja anazopewa. Dhulma si inaleta kiburi kwamba wewe ndio mjuaji, una uwezo, una kila kitu. Kwa hiyo hata unapopewa hoja unataka ujitutumue uzijibu hizo hoja. Kwa hiyo unakosa ile hidayah ya Allah azza wa jalla, kwa sababu asili kwenye hoja ipokee, itafakari, kama ndiyo he wallah, kama sio ikatae. Lakini mtu aliyejipamba na dhulma siku zote huwa hataki kushindwa na anajiona yuko sawa. Kwa hiyo kirusi hiki kikiingia kwenye akili, hakika hidayah ya Allah azza wa jalla kwenye kuipata hoja iliyo sahihi kwenye hili kwako itakuwa ni muhali. Na watu wa batil kama huwa maalum, wakishindwa na nguvu ya hoja wanatumia hoja ya nguvu. Wakishindwa na nguvu ya hoja, watu wa batil wakishindwa na nguvu ya hoja wanatumia hoja ya nguvu. Viongozi wa falme na mfano wao ndio wenye utaratibu huu. Tukamilishe na baadhi ya faida zinazopatikana kwenye aya hii. Miongoni mwa faida Muhimu anna almujadala liibtali albatil wa ihqaq alhaqi min maqami rusul, kuingia kwenye majadiliano lengo likiwa ni kudhihirisha haki ni ipi na batil ni ipi, ili batili itambulike kuwa ni batil na haki ijulikane kuwa ni haki, ni miongoni mwa majukumu makubwa ya mitume wa Allah azza wa jalla. Kama vile anataka kusema yule ambaye atalifanya hili basi atambue anafanya jukumu kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa majukumu ya mitume wa Allah azza wa jalla kujadiliana liibtali albatil wa ihqaqi alhaq, ikiwa lengo ni kuibatilisha batil na kuibainisha haki ili watu wajue kuwa ni haki. Mjadala wa namna hii ni katika mijadala mizuri, kwa sababu ndiyo mijadala iliyokuwa inaendeshwa na mitume wa Allah azza wa jalla. Nasisitiza elimu pia kwenye hili, kwa sababu kuingia kwenye mjadala bila ya elimu, hata ukifaulu, inawezekana umefaulu pia katika namna ya kuvuruga. Kuna watu kanuni yao, mimi sishindwi hata kama hajui. Hii nayo ni kanuni ya kijinga. Inasemekana kuna kisa kimoja, nina wasiwasi cha kutengeneza, japo kwa akili za sasa inawezekana. Bwana mmoja inasemekana asili yake ni Msukuma. Aliposikia kwamba Qur'ani hakuna kitu isipokuwa imekielezea na kubainisha hukumu yake, akavutiwa sana na hii hoja. Akasema, ikiwa hivyo ndivyo, mimi kama kabila langu limetajwa ndani ya Qur'an, leo naslimu. Kabila gani yeye? Msukuma. Sasa Msukuma unaipata wapi ndani ya Qur'an jamani? Sasa yule bwana akaungaunga wewe mpaka akatoa neno Msukuma ndani ya Qur'an. Hivyo hivyo Msukuma. Fi qawli Allah ta'ala wasuqu ma'an hamima faqatta ma'ahum wasuqu ma, yeye akaishia hapo. Na aya inasomeka wasuqu ma'an hamima, wasuqu neno, ma'an neno, hamima neno. Kwa hiyo akamega kidogo huku, akamega kidogo huku, akaishia hapo katikati wasuquma. Na asli ya neno wasuqu ma'an hamima faqatta ma'ahum. Japo hapa lengo lako ni zuri umsilimishe, lakini haya ni matumizi mabaya ya Qur'an. Hawa sio Wasukuma hapa, haina maana ya Wasukuma, si kwa mbali wala kwa karibu. Wasuqu ma'an hamima, hawa ni alunar, wakanyweshwa maji ya moto. Suku wamenyeshwa, ma'an maji, hamima ya moto. Faqatta am'aahum, yakakatakata matumbo yao. Sasa ukileta tena Wasukuma hapa, sijui hiyo maana utaitengenezaje mpaka upate maana sahihi ya aya. Kwa hiyo kuitetea haki ni jambo muhimu, lakini ilmu pia inahitajika kwenye hili. Pale ambapo hujui usilazimishe, utaharibu. Aidan fi al-ayati fadlu Ibrahim al-Khalil haythu qama bid-da'wati ila at-tauhid. Aya hii pia inabainisha fadhila na nafasi kubwa ya Nabiiullah Ibrahim, ikieleza namna gani alisimama kidete katika kuitetea at-tauhid. Na Nabiiullah Ibrahim hakika nafasi yake kwenye hilo ni kubwa mno. Allah Azza wa Jalla amemsifia juu ya tauhidi yake, amemsifia katika kuipambania tauhid na kuipiga vita ashirk, mpaka akamfanya kuwa ni kiigizo kwetu. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. الآية hii ni aya mpaka mwisho wa aya, kuonyesha jinsi gani Nabiiullah Ibrahim alikuwa ni kiigizo chema kwenye suala zima la kuisimamia tauhid. أيضا من فوائد الآية أن النعمة والترف قد تكون سببا للطغيان. Neema na maisha mazuri mara nyingine yamkini ikawa ni sababu ya kumkosea Allah Azza wa Jalla na kuchupa mipaka kama ilivyotokea kwa huyu mfalme. Kikubwa nini? An atahu Allahu almulk. Na watu wenye wanaoamini kwenye almadiyat mara nyingi hawamwamini Allah, sababu wanaona kila kitu labda ni tabia, kila kitu kinapambaniwa na jasho ndio kinakuwa.
Kwa hiyo hawaamini kwenye uwepo wa Allah. Kwa nini? Labda kwa vile Allah kuwafungulia katika dunia. Kwa hiyo kweli dunia ni neema, lakini isitutelezeshe tukatoka katika mstari wa sawa. Faida ya mwisho kwa haraka haraka kwa kuhitimisha, atahdhiru min adh-dhulmi bi jami'i anwa'ihi. Aya inatahadharisha kutokana na dhulma kwa aina zake zote. Tahadhari hiyo iko wapi? Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah azza wa jalla hawaongozi madhalimu. Hapa tumetaja maana moja, madhalimu kwenye hoja hawapati hidayah Allah azza wa jalla kwa kusimamia hoja sahihi, lakini kila dhalimu anakosa hidayah ya Allah azza wa jalla, na hata makafiri wanaitwa madhalimu kwa sababu wako mbali na hidayah ya Allah. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri hasa hawa ndio madhalimu wakubwa kwa sababu wako mbali na hidayah ya Allah azza wa jalla. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, je, umepata kuona hali ya kustaajabisha ewe Muhammad kushinda hali ya yule ambaye alihojiana alijadiliana na mtume wa Allah Ibrahim kuhusiana na Mola wake mlezi. An atahu Allahu almulk, kwa kule tu Allah kumpa ufalme ndio akapata ujasiri huu wa kijinga kuingia kwenye mjadala huu. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, pale Ibrahim aliposema Mola wangu mlezi ni yule ahuishaye na kufisha. Qala, akasema huyu bwana, ana uhyi wa umit, mimi nami pia naweza kuhuisha na kufisha. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib, hakika Allah azza wa jalla analileta jua kutoka mashariki, basi wewe kama ni Mungu lilete kutoka magharibi. Fabuhita alladhi kafara, akatayahari huyu aliyekufuru na kupinga. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongoi na kuwaongoza watu ambao ni madhalimu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi bihadha alqadr wa ila dhalikum alhin, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.